Hi guys, I hope mko poa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye community yetu ya Makene Finances ambayo nia na madhumuni kuhakikisha tunapeana elimu ya fedha na uwekezaji na tunakumbushana. Ukikaa nyumbani peke yako unaweza ukafikiri watu hawako serious na maisha kama wewe. My friend, people are serious. Kwenye community tuna share madarasa mbalimbali, kwenye community tuna share testimonies, kwenye community tuna share miamala. So hata ukiwa umekaa nyumbani ile 10,000 ya kula chips mayai, ukigundua kwamba kuna mwenzako ametumia shilingi 5,000 kwenda kuwekeza, inakupa motisha ya wewe kusave. So karibuni sana kwenye community yetu muweze kujifunza na muweze kupata motisha kwa ajili ya kubadilisha maisha yenu ya kifedha, kwa sababu maisha yako ya kifedha ni majukumu yako. Kama ilivyo mtu mrembo alivyo serious kwenye kuhakikisha ngozi yake inakuwa safi, na ndivyo wewe unapaswa kuyachukulia masuala yako ya kifedha kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu fedha inachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Sasa nichukua nafasi hii kukaribisha kwenye community yetu ya Makene Finances ambayo itakupa wewe motisha, itakupa wewe nguvu na itakupa wewe focus na morali ya kuyapambania maisha yako ya kifedha na uhuru wa kifedha mwisho wake. So uhuru wa kifedha ni haki yako, ni haki yangu, ni haki ya kila mtu, lakini inakuhitaji wewe kuwa committed. Kuna vitu vitatu tu ambavyo vinaweza kukusaidia kufanikiwa kwenye hilo. Cha kwanza, kuhakikisha kuna consistency kwa maana ya mwendelezo, kuwa na nidhamu kwa maana ya discipline na kuwa na patience. Baada ya kufanya yote haya kwa pamoja, uhuru wa kifedha unawezekana. So karibu sana Makene Finances. Unaweza kutupigia kupitia namba yetu ya simu ya mkononi iliyowekwa hapo chini kwa ajili ya kujua taratibu za kuwa mwana community wa Makene Finances. So bye.